Bwana Yesu asifiwe, ndugu wapendwa. Nashukuru kwa majina naitwa Quinto Odeke, niko hapa kanisani. Nakaribisha Apostle Joseph Muiruri atuletee neno. Karibu.
Nilidhani watu wote duniani ni watu wa Mungu, kumbe nilikuwa nadhani vibaya. Nilidhani watu wote duniani ni watu wa Mungu, kumbe hii dunia kuna watu wa Mungu na kuna mtu wa Mungu. Na kama unadhani nadanganya, naomba unisikilize. Hakuna hata mtu mmoja shetani aliumba. Watu wote waliumbwa na Mungu. Shetani aliangushwa kutoka mbinguni, akakuta dunia tayari Mungu ashaumba mwanadamu. Watu wote ni watu wa Mungu, lakini leo nataka ujue ya kwamba kuna kuaga na watu wa Mungu na kuna kuanga na mtu wa Mungu. Na kama haunielewi, nataka tufungue leo kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 6. Inasema, siku moja shetani alienda mbinguni na Mungu akamuona. Mungu akamuuliza shetani, umetoka wapi shetani? Shetani akajibu, nimetoka duniani kuzunguka. Na Mungu akamuuliza, ulipokuwa duniani ulimuona mtu wangu Ayubu? Mpendwa, nataka usome kitu hapa. Kwa wakati wa Ayubu kulikuwa na watu wengi duniani, lakini Mungu anakuwa very much concerned na mtu anaitwa Ayubu. Na kama hunielewi, nataka ufungue na mimi kitabu Mwanzo 8 mstari wa kwanza. Kwa wakati wa Nuhu dunia ilikuwa na watu wengi sana, lakini Mungu akakuwa very much concerned na mtu anaitwa Nuhu. Watu walikufa wakati wa gharika, lakini Nuhu alibaki na nyumba yake. Nataka nikupatie ujumbe leo. Dunia hii kuna watu wa Mungu, watu wote ni watu wa Mungu, lakini kuna kuanga na mtu wa Mungu na kuna kuanga na watu wa Mungu. Na kama unielewi, nitakupa kifungu kingine tena. Kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa 16. Mwanzo 19 mstari wa 16. Kwa wakati wa Lutu dunia ilikuwa na watu wengi sana. Sodoma na Gomora ilibeba watu, lakini Mungu aliangamiza wote akabakisha Lutu. Aliangamiza wote akabakisha Lutu. Mpendwa, watu wote ni watu wa Mungu. Watu wote, hata malaya ni watu wa Mungu, wachawi ni watu wa Mungu, waganga ni watu wa Mungu, wezi ni watu wa Mungu, majambazi ni watu wa Mungu. Lakini nataka nikwambie kuna kuaga na watu wa Mungu na kuna kuanga na mtu wa Mungu. Na hata watu wa Mungu wakiangamia, hiyo sio jambo kubwa kwa Mungu. Siku ya Sodoma walikufa, ikabaki Lutu. Watu wa Mungu wakiangamia, watu wa Mungu wakikufa, sio kitu kubwa kwa Mungu. Hiyo ni jambo kidogo. Lakini mtu wa Mungu akiangamia, mtu wa Mungu akiumia kidogo, hiyo ripoti inafika kwa Mungu. Mungu anauliza mbona? Maandiko inasema hakujali ni watu wangapi walikufa siku ya gharika, lakini alimuokoa Nuhu. Mungu hakujali ni watu wangapi walikufa siku ya Sodoma, lakini alimuokoa Lutu. Mpendwa, nataka nikwambie watu wote ni wa Mungu. Hata malaya, majambazi, wachawi, walevi, watu wote ni watu wa Mungu. Lakini ujumbe leo ni moja. Watu wote duniani ni watu wa Mungu, lakini kuna kuaga na watu wa Mungu na kuna kuaga na mtu wa Mungu. Mpendwa unayenisikiliza, fungua na mimi kitabu cha Zaburi 14 mstari wa 2. Maandiko inasema macho ya Mungu inazunguka duniani kote kutafuta mwenye haki ili abarikiwe. Si ati Mungu hajui Kisumu kuna watu, si ati Mungu hajui Ukambani kuna watu, si ati Mungu hajui Kikuyu kuna watu, Murang'a, Kisii, Nyamira kuna watu, Mombasa kuna watu, Nairobi kuna watu. Lakini maandiko inasema kitabu cha Zaburi 14 mstari wa 2, macho ya Mungu inazunguka duniani kote kutafuta mwenye haki ili abarikiwe. Sijui kama mpendo umewahi watu wakisema Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mungu sio Mungu wa watu, Mungu ni Mungu wa mtu. Wakati wa Dorcas dunia hii ilikuwa na wanawake wengi sana, lakini maandiko inasema dada yetu anaitwa Dorcas ndani ya kanisa alimfanyia Mungu kazi kwa moyo moja, Alimfanyia Mungu kazi akijua yeye connection yake na Mungu sio ya kawaida. Maandiko inasema siku moja Dorokasi aligonjeka na Mungu akaona huyu mwenye amekufa hafai kufa. Maandiko inasema alimfufua. Wakati wa Danieli dunia ilikuwa na watu wengi sana, wanaume wengi, lakini Mungu akamtazama Danieli. Hata wakati Danieli alirushwa katikati ya simba wenye njaa, maandiko inasema Mungu akaona huyu hafai kulwa na simba. Wakati wa Shadrach, Meshach na Abednego, dunia ilikuwa na wanaume wengi sana, lakini uhusiano wa Mungu na Shadrach ilikuwa ya utofauti. Uhusiano wa Mungu na mtu anaitwa Abednego ilikuwa tofauti. Na ndio maana ujumbe wangu siku ya leo, dunia hii kila mtu, watu wote ni watu wa Mungu, lakini nataka nikuambie kuna kuanga na watu wa Mungu na kuna kuanga na mtu wa Mungu. Na pengine uko pale nyumbani unanitazama na unajiuliza ama unataka kuniuliza, mtumishi, utofauti ya watu wa Mungu na mtu wa Mungu ni nini? Pointi zangu ni tatu, na ukishika zote zitakusaidia. Na mimi nauliza, utofauti ya watu wa Mungu na mtu wa Mungu ni nini? Pointi ya kwanza, Mungu huwa anafanya kazi na watu walio na uamuzi wa kibinafsi. Watu wote ni watu wa Mungu, lakini Mungu huwa anatazama uamuzi wa kibinafsi kutoka ndani ya moyo. Ndio Mungu afanye kazi na wewe, anatazamaga uamuzi wa kibinafsi. Mungu huwa anafanya kazi na watu walio na uamuzi wa kibinafsi. Pointi ya pili, Mungu huwa anafanya kazi na watu walio na nia moja. Mungu huwa hafanyi kazi na watu wa nia mbili. Watu wa nia mbili ni watu betrayers, watu kama Judas, watu wasiokuwa na msimamo. Ukiandikwa kazi kwa kampuni na wewe ni mtu wa nia mbili, utavutwa kazi mapema. Mpendwa unayenisikiliza, ukiandikwa kazi kwa jeshi na serikali, na serikali igundue ya kwamba wewe ni mtu wa nia mbili, utavutwa kazi. Ukiandikwa na kazi na serikali, kazi ya polisi, na serikali ijue ya kwamba wewe ni mtu wa nia mbili, utavutwa kazi. Hivyo hivyo pia Mungu hafanyi kazi na watu wa nia mbili. Wakati Mungu alimwambia Lutu, ondoka, nenda, nitaangamiza watu wa Sodoma. Mungu alimwambia Lutu, ondoka na mke wako na watu wako. Lakini mke wa Lutu alikuwa ni mtu wa nia mbili. Maandiko inasema aliambiwa asiangalie nyuma, akageuka akaangalia nyuma, na maandiko inasema aligeuka kuwa jiwe la chumvi. Mungu afanyangi kazi na watu wa nia mbili. Mpendwa, ukioa mwanamke wa nia mbili, nyumba yako itavunjika. Dada yangu, ukiolewa na mwanaume wa nia mbili utaumia. Mungu anafanyanga kazi na watu wa nia moja. Na pointi yangu ya tatu, Mungu anafanyaga kazi na mtu ambaye ameamua kuishi vile Mungu anataka na sio vile watu wanataka. Pointi yangu ya tatu ndio hiyo. Mungu anafanya kazi na mtu ambaye anaamua kuishi vile yeye anataka na sio vile watu wanataka. Yaani ukitaka kuwa mtu wa Mungu ni wewe uamue kuishi vile Mungu anataka na sio vile watu wanataka. Ukiishi vile watu wanataka utaumia. Leo anataka uvae nguo shati ya white. Ukivalia ya white wanauliza mbona hujavalia black. Ukivalia ya red wanauliza mbona hujavalia blue. Ukiwa wewe ni mtu wa kuishi vile watu wanataka, hautawahi kuwa mtu wa Mungu. Watu wote ni watu wa Mungu, lakini Mungu anatafuta yule mtu ambaye anataka kuishi vile yeye anataka. Abrahamu aliishi vile Mungu anataka. Mungu akamwambia Abrahamu, ondoka katikati ya watu wako, uende mahali nitakuonesha. Abrahamu hakuwaza mara mbili, aliishi vile Mungu anataka. Ukitaka kuwa mtu wa Mungu, lazima ukuwe wewe ni mtu unataka kuishi vile Mungu anataka na sio vile watu wanataka. Na kama hamunielewi, maandiko inasema siku moja Joshua akasimama mbele ya Waisraeli, akaambia Waisraeli, ndugu zangu Waisraeli. Kwanza Joshua alijua Mungu ni Mungu wa Israeli, lakini Joshua alinena maneno ya kushangaza. Joshua akaambia wana Israeli, ndugu zangu wa Israeli, chagueni ni Mungu mgani mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Joshua alikuwa ni mtu wa nia moja. Joshua alikuwa ni mtu wa uamuzi wa kibinafsi. Joshua aliamua kuishi vile Mungu anataka na sio vile watu wanataka. Ndugu zangu, kama hamnielewi, wacha niseme kitu. Kulikuwa na kijana mmoja alikuwa bachelor kwa miaka nyingi sana. Huyu kijana aliishi akiwa bachelor, na unajua maisha ya bachelor vile ni ngumu. Wewe ni mwanaume, Unaenda shughuli zako za kutafuta riziki, ukirudi nyumbani kujioshea vyombo, ukirudi nyumbani kujipikia chakula. Na huyu kijana akaona maisha ni kama imekuwa ngumu, akaamua kutafuta mrembo wa kuoa. Na sasa huyu kijana akasikia kuna msichana mrembo anaitwa Naomi anaishi mahali. Walipojuana, huyu kijana akamwambia Naomi, natamani kukuoa. Na Naomi akakubali kuolewa na huyu mwanaume. Mpendo unayenisikiliza, huyu mwanaume na mke wake Naomi wakaanza maisha. Soma kitabu cha Ruth 1:16. Basi ndugu yangu unayenisikiliza, huyu mwanaume na Naomi wakabarikiwa na watoto wawili wa kiume. Sijui kwa nini Mungu hakuwabariki na mtoto msichana, wakabarikiwa na watoto wawili wa kiume, na maisha yao ikaanza vizuri, wakaendelea vizuri. Lakini makosa ni moja, katika ile nchi walikuwa naishi, siku moja ukame ikaingia katika nchi, na hata njaa ikaua watu, na ikabaki sasa watu wanalia kiangazi kiangazi. Na kwa sababu huyu mwanaume alipenda familia yake, akamwambia mke wake, kuliko tukufe katika nchi hii, nitapanga safari tuhamie nchi nyingine, mahali tutapata chakula. Na wakahamia nchi nyingine, yeye na watoto wake wawili wa kiume, yeye na mke wake Naomi wakahamia nchi nyingine. Na katika nchi ya ugeni walikaribishwa vizuri, na hata wakapata maisha mema, walikaribishwa vizuri, wakaanza maisha katika nchi ya ugeni. Maandiko inasema waliendelea vizuri mpaka hata wale vijana wawili wakakuwa watu wazima, na Mungu akawasaidia wote wawili wakaoa. First born akaoa na second born pia akaoa, na maisha ikaanza kuendelea vizuri, wakaendelea vizuri kabisa. Lakini maandiko inasema huyu mzee mwenye nyumba, huyu mzee mwenye boma, ilifika mahali sasa mzee akakufa, na Naomi namuonea huruma. Naomi akapoteza mzee wake, akabaki akiwa mjane. Lakini ndani ya moyo alijitia moyo akijua ya kwamba nina wanaume wawili, nina vijana wangu waliotoka ndani ya tumbo yangu, wanaume wawili. Naomi alibaki mjane. Lakini maandiko inasema kijana wa kwanza firstborn, ilifika mahali mtoto wa kwanza firstborn akakufa. Huzuni kaingia ndani ya familia, kwa sababu ndani ya hii familia sasa wajane ni wawili. Mama ni mjane Naomi, na huyu mwanaume wa kwanza, huyu kijana wa kwanza amekufa, bibi yake naye amebaki mjane. Mpendo unayenisikiliza, maandiko inasema ilifika mahali huyu kijana wa pili second born tena akakufa. Na sasa hii nyumba imepoteza wanaume watatu, na sasa kwa hii nyumba imebaki wajane watatu, na huzuni imetanda pale. Na siku moja Naomi mama mjane akaambia wale wasichana wawili, mabibi za wanawe, akawaambia, maana nyinyi bado ni warembo, mnaweza olewa, mnaweza pata watoto. Mimi ni mzee sasa, nilipoteza mume wangu na nimepoteza watoto wangu wawili. Mimi ni mzee, menopause imeingia, siwezi zaa. Naomi akaambia wale wasichana wake wawili wajane, mimi nataka nirudi kwa watu wetu, niende nikangojee siku yangu ya kufa kwetu. Lakini sasa akiwa anapanga kuondoka kurudi kwa nchi yao, msichana mmoja anaitwa Ruth akamwambia, kijana yako alikuwa amenioa na mimi niliamua kuishi kwa hii nyumba milele, na sasa wewe unaamua kurudi kwenyu, mimi nitaenda na wewe, watu wa kwenyu watakuwa watu wangu, nyumba Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wa kwenyu watakuwa watu wangu, nchi yako itakuwa nchi yangu, mahali utazikwa mimi ndio nitazikwa. Na Ruth aliunda uamuzi wa kibinafsi, uamuzi usiokuwa na nia mbili. Ruth aliamua kuishi vile Mungu anataka na sio vile watu wanataka. Maandiko inasema Naomi akamwambia, kama utaenda na mimi basi twende. Ule msichana mwingine akaamua kwenda kuolewa. Na Ruth akaenda na Naomi, wakaenda wakaishi katika nchi ya kina Naomi. Lakini pale katika ile nchi ilifika mahali Ruth akapata barafu ya moyo, na Ruth akaamua kuolewa sasa. Na maandiko inasema Ruth alipata mtoto, na mtoto wa mtoto wakazidi kuzaana, akapata mpaka wajukuu. Na mjukuu mmoja ni ule mzee alikuwa anaitwa Yese. Yaani kutokana na tumbo ya Ruth, Yese akazaliwa, na Yese akamzaa Daudi, na Daudi akakuja akamzaa Yesu. Maana kwa ukoo wa Daudi Yesu akazaliwa.
Na unaona kutokana na uamuzi wa Ruth, Yesu anazaliwa. Ukiwa na uamuzi wa kibinafsi, Mungu anaweza bariki ukoo wako, anaweza bariki kazi ya mikono yako, atabariki nyumba yako. Mungu anafanya kazi na watu walio na uamuzi wa kibinafsi, watu wa nia moja na watu wanaotamani kuishi vile Mungu anataka na sio vile watu wanataka. Mpendwa unayenisikiliza, sisi wote duniani tumealikwa mbinguni na Yesu. Na ndio maana anasema, njooni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Hiyo inamaanisha ya kwamba wachawi, waganga, malaya, wezi, wauaji, majambazi, wote tumealikwa mbinguni. Lakini mpendwa, unataka ujue ya kwamba sio wote wataingia mbinguni, ila wale walio na uamuzi wa kibinafsi, wale walio na nia moja na wale wanaotaka kuishi vile Mungu anavyotaka, wao ndio wataingia huko. Ndugu zangu mnaonisikiliza, maandiko yanasema siku ya mwisho kitabu itafunguliwa, na kama jina lako halitapatikana pale hautaingia. Hiyo inamaanisha ya kwamba sisi wote tumealikwa mbinguni, lakini wale walio na uamuzi wa kibinafsi wao ndio wataingia huko. Mpendwa unayenisikiliza, kwa wale wananisikiliza, Yesu akasema, na yeyote anayechukua jembe kwenda kulima shamba na aangalie nyuma, mtu kama huyo hafai katika ufalme wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, Yesu siku moja alimuona Petro akamwambia, njoo unifuate. Siku moja Yesu akamuona Mathayo akamwambia, njoo unifuate. Mathayo aliamua kumfuata Yesu. Petero aliamua kumfuata Yesu. Na siku moja Yesu alikutana na kijana mmoja akamwambia, njoo unifuate. Yule kijana akamwambia Yesu, uniruhusu kwanza niende nikamzike baba yangu, nikuje nikufuate. Yesu akamwambia, wacha wafu wazike wafu wenzao. Mpendwa unayenisikiliza, nataka nikuambie, Yesu aliona huyo kijana ni mtu wa nia mbili. Yesu aliona huyo kijana ni mtu asiyekuwa na uamuzi wa kibinafsi. Yesu akaona huyo hataki kuishi vile Mungu anataka. Nataka nikuambie, wanafunzi wa Yesu walizidi kuongezeka. Alichagua wale 12, na hata kwa kuhubiri injili zaidi waliongezeka mpaka wakafika 72. Kinachonishangaza, ilifika siku moja Yesu akiwa anafundisha, wanafunzi zaidi ya 50 wakaamua kumwacha Yesu. Na Yesu alipoona amewachwa, akauliza wale 12, na nyinyi mtaamua kuniacha? Wale 12 wakamwambia, kwanza ni Petro alinena akasema, tukuache twenda wapi? Tukuache twenda wapi na wewe uko na neno la uzima? Ndugu zangu wapendwa, kinachonishangaza ni kwamba ikifika ni Jumapili ama ifike ni Jumamosi, unaona vile Wakristo wameng'ara wakienda makanisa, lakini ukifunguliwa mioyo yao, sio wote wanaenda na nia ya kumtafuta Mungu. 80% ya Wakristo wanaenda kanisa leo ni wale wanaenda kwa sababu ya shida. Mi naenda kanisa kwa sababu niko na shida hii, niko na shida ile. Na ndio unaona Nairobi makanisa ni mengi, lakini wengine wataenda mpaka Mombasa kutafuta miujiza, wengine wataenda mpaka Kisumu kutafuta miujiza. Wale wanaenda kanisa kutafuta Mungu ni wachache. Wengi wanaenda kanisani kwa sababu hana renti ya nyumba, mwingine anaenda kanisani maana hana kazi, mwingine anaenda kanisani kwa sababu ya shida. Ni wangapi wataenda kanisa kumtafuta Mungu, kutafuta uso wa Bwana? Siku moja Yesu alikuwa anahubiri neno na akaona imefika saa 9 na bado watu wanapigwa na njaa, lakini wako na njaa ya neno. Akawalisha na mikate na samaki. Kesho yake wengi walikuja kumtafuta, sio kwa sababu ya neno, ni kwa sababu ya mikate. Akawaambia, leo mtanikula mimi, damu yangu na mwili wangu. Yesu aliona hawa hawanitafuti kwa sababu ya neno, wananitafuta kwa sababu ya chakula. Ndugu zangu, leo tunapoendeleza injili hii, nataka nikuambie mpendwa unayenisikiliza, wengine wanaenda kanisani kama desturi. Mama yangu alinizaa ndani ya kanisa, baba yangu alinizaa huku, ni kanisa ya baba na mama, na kanisa anaenda kama desturi. Ni wangapi wataenda kanisa kwa sababu ya kutafuta uso wa Bwana? Siku moja Shadrach, Meshach na Abednego wakasimama mbele ya mfalme, wakatolea mfalme macho, wakamwambia mfalme, tuko tayari kuingia ndani ya moto, hata kama Mungu hatatuokoa tutaingia ndani ya moto. Ndugu zangu, hawa ndio Mungu anatafuta. Mbinguni sio kiwanja mpira, mpendwa.
Mbinguni sio kiwanja mpira twende kama timu kucheza. Mbinguni nataka uamuzi wa kibinafsi. Heaven is not a field where we can go to play a ball. Mbinguni ni mahali unahitaji uamuzi wa kibinafsi, uamue ni mimi na sio sisi. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, nataka nikuambie kwa historia ya Mungu, Mungu hajawahi fanya kazi na watu. Mungu amekuwa akifanya kazi na mtu. Mungu hakufanya kazi na Waisraeli, Mungu alifanya kazi na Mwisraeli. Mungu alifanya kazi na Musa. Mungu hakufanya kazi na Waisraeli, Mungu alifanya kazi na Joshua. Mungu hakufanya kazi na Waisraeli, Mungu alifanya kazi na mtu anaitwa Elijah. Ndugu zangu, maandiko inasema siku moja Israeli kulikuwa na njaa ya ajabu, mpaka watu walikufa na njaa. Kwa miaka 3 hakuna mvua, lakini maandiko inasema Mungu alikuwa anatuma chakula imfikie Elijah kwa kutumia ndege inaitwa kunguru. Ndugu zangu, ndio maana nilisema watu wote dunia hii, watu wote hii dunia, watu wote ni watu wa Mungu. Lakini ujumbe yetu leo ni kwamba watu wote ni watu wa Mungu, lakini nataka ujue ya kwamba kuna kuaga na mtu wa Mungu na kuna kuaga na watu wa Mungu. Kitabu cha Yohana 15 mstari wa 16, Yesu akasema, sio nyinyi mlinichagua, ni mimi mwenyewe niliwachagua. Kumaanisha ya kwamba wale wataingia mbinguni ni wale wamechaguliwa. Na ndio maana Yesu anasema siku ya kiyama kuna watu watakuja kanisani wakasema, Bwana Yesu, tuliomba, tuliimba, tulitoa sadaka, lakini Yesu atawaambia siwajui. Ndugu zangu wapendwa, Mungu anaangalianga moyo. Sikatai ya kwamba nyumba ya Mungu vyombo ni vingi na matumizi ni tofauti. Unajua pale kanisani wale ambao wanaonekanaga ni watu ambao wanahubiri kabisa, wanafanyia Mungu kazi sana, ni wachungaji. Wachungaji ndio wanaonekanaga ni kama ndio wanamtumikia Mungu zaidi kuliko wengine. Nataka nikuambie sisi wote ni vyombo ndani ya nyumba. Wengine ni mtungi ya maji, wengine ni vikombe, wengine ni sahani, na sisi wote ni vyombo vya Mungu. Dorokasi alikuwa tu ni mama. Dorokasi hakuwa anajua kuhubiri neno, hakuwa anajua hata kuimba. Lakini siku moja alienda dukani akanunua sindano. Ndani ya moyo wake akasema, Mungu wangu, mimi na hii sindano yangu kidogo nitakutumikia. Akashonea kanisa vitambaa, akashonea watumishi wa Mungu mavazi ya kuhubiri neno. Ndugu yangu mpendwa, Dorokasi akamtumikia Mungu, akasaidia mayatima na wajane. Na kama ungelikuwa wakati huo, pengine ungeona Dorokasi ni kama hamtumikii Mungu. Wale ambao wanaonekanaga ndio wanamtumikia Mungu sana ni wahubiri. Lakini Mungu alitambua ile kazi kidogo Dorokasi alikuwa anafanya ndani ya nyumba yake. Dada yangu, kama uko pale unanisikiliza, hata kama wewe ni yule ambaye unafagianga kanisa, watu hawakuoni, pengine hata sadaka yako kanisani ni kidogo, pasa atambui. Unajua mchungaji anatambuanga wale wanatoa fungu la 10 kubwa. Pengine wewe hata ukitoa sadaka kanisani haionekanagi, lakini wacha nikwambie, Mungu anaangalianga moyo. Watu wote ni watu wa Mungu. Ndani ya kanisa unaenda, watu wote ni watu wa Mungu, lakini ujue kuna kuaga na watu wa Mungu na kuna kuaga na mtu wa Mungu. Ndugu zangu, mimi ni mtumishi wa Mungu kanisani, nahubiri hapa Nairobi. Na wacha nikwambie, kanisa inaweza jaa watu ukadhani Mungu anaangalia wale ambao wanaonekana pale mbele. Pengine wewe unakaanga pale nyuma, hakuna mtu anakuona, na pengine wewe ndio Mungu anatazama. Familia ya Yese, Mungu akataka kuchagua mfalme pale. Yese akaleta vijana wake wale ambao wanafanya kazi kwa jeshi. Lakini Samueli akamwambia Yese, sio hawa. Ndio Yese akakumbuka. Msituni niko na mtoto anachunganga kondoo. Watu wote ni watu wa Mungu. Lakini wacha nikwambie, kuna kuaga na watu wa Mungu na kuna kuaga na mtu wa Mungu. Nashukuru na Mungu abariki wale wachungaji tunaoeneza injili hapa Nairobi. Wale wachungaji mnaeneza injili Mombasa, Kisumu, Eldoret, kila mahali. Mungu asimame na kazi yenu. Lakini mjue ya kwamba sisi wote ni wachungaji. Lakini kuna mchungaji, kuna mtu. Watu wote ni watu wa Mungu, lakini kuna kuaga na watu wa Mungu na kuna kuaga na mtu wa Mungu.
Sina mengi ya kusema. Nashukuru wale ambao wanasemaga, mtumishi, mimi sijui kuhubiri, lakini nitasimama nyuma yako, nitasupport kazi yako. Pengine Mungu akikuona anaweza kukutambua kama mtu wake. Sisi wote ni vyombo. Hata wewe mwenye unafagiaga kanisa, hata wewe mwenye unaoshanga vitambaa vya kanisa, Mungu anakutambua. Wewe mwenye hata unatoanga fungu la 10 ya shilingi 10, unatoanga fungu la 10 shilingi 9. Wewe mwenye unatoanga hata 100. Unajua wachungaji wanaonaga tu yule mwenye anatoa kubwa. Ukitoa hata shilingi 2 na unatoa ndani ya moyo wako. Watu wote ni watu wa Mungu. Mungu anaangaliaga moyo. Mungu angaliangi nje. Mungu angaliangi nje. May God bless you so much. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu wa Neno Apostle Joseph Muiruri. Tuko hapa Nairobi, washujaa katika kazi ya Mungu na makanisa yote. Mungu awabariki sana. Na kwa sababu nimefika mwisho, kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 6 inasema, na kwa wewe ambao umefundishwa neno na mwalimu wa neno, basi mshirikishe huyo mwalimu baraka ambaye Mungu amekubariki. Kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 42 inasema, na kwa yeyote atakayempa mtumishi wa Mungu hata kikombe cha maji, Mungu mwenyewe ndiye atakayemlipa. Na kitabu cha Wakorintho 9:7, Wakorintho 9:7 inasema, unapotoa matoleo yako, toa kile ambacho moyo wako imekusudia. Usitoe kwa huzuni na usitoe kwa lazima. Mungu pendezwa na wale wanaotoa kwa moyo mkunjufu. May God bless you so much. Mungu akubariki sana wewe ambao unatoa sadaka yako siku ya leo. Na sio lazima, sadaka si lazima. Sadaka isipotoka ndani ya moyo si lazima. Inatakikana itoke ndani ya moyo. Mungu awabariki sana. Ndamwalika dada yetu anaitwa Agnes atufungie kwa maombi.
Praise God. Praise God again. Okay. I'm Agnes Mwongeli. Nashiriki ibada ya Joseph Muiruri hapa Nairobi. Tunaweza enda kuomba. Father, mighty name of Jesus, we come before you this evening with a lot of thanksgiving because of good things which you have done unto our lives. It is a new year, Lord, and you have walked with us since the beginning of this year up to this moment. Lord, it is not because we are worthy to live. It is not because we are righteous before your eyes, but it is because of the plans which you are planning unto our lives, Lord. Lord, I come to commit all of us unto your hands this evening. Lord, you may meet our plans this year. You may meet our dreams this year. And Lord, when we will see you meeting our plans and everything, we'll be so grateful and I will keep on praising and rejoicing your name. Also, Lord, we remember those who are not with us here, Father, wherever they are. Lord, you may visit them, you may encourage them, and you may empower them, dear Father. You may bring them so that they may join us, Lord, to keep on listening to your word, Lord. Father, actually, I want to commit our children before your eyes. Lord, you may take full control of the life of our children, and you may change their behavior so that they may be obedient to us, we as their parents, dear Father. And Lord, Father, we commit our parents to Lord, wherever they are, you may meet them, you may meet their wants, you may visit them, they may see you in their lives, dear Father. Change the destiny of each one of us, dear Father. May you be with us throughout the year, Lord. And when, Lord, we'll see the end of the year being a successful one, remind us to glorify your name, dear Father. Again, we ask forgiveness of our sins. We know we are all sinners, Lord. May you have mercy on us. May you wash us with your precious blood, Lord, so that, Lord, one day we may see you face to face and we may rejoice there in heaven with the angels. And Lord, this evening, Lord, the remaining hours of the day, I commit it into your hands, Lord, asking you, Lord, to continue working with us in everything. You may grant us Holy Spirit to continue working with us, to continue guiding us in everything, so that we may do the right thing, the right time, and in the right place. Please, Lord, you may accept us the way we are. And it is through Jesus' name we pray, believing and trusting in you. Amen.